Mwanafunzi aliyedaiwa kushambuliwa na mamba Ukerewe apatikana akiwa hai baada ya wiki moja. Tukio lililowashangaza na kuwagusa hisia wakazi wa wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza limetokea baada ya mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Colonel Magembe kupatikana akiwa hai wiki moja baada ya kudaiwa kushambuliwa na mamba katika ziwa Victoria. Kwa mujibu wa taarifa za awali, tukio hilo linadaiwa kutokea Machi 2, 2026 katika kitongoji cha Ilondo Magharibi, kijiji cha Buzegwe, kata ya Kagunguli. Inadaiwa kuwa mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 18 alivamiwa na mamba majira ya saa 11 alfajiri alipokuwa akioga katika ziwa Victoria kabla ya kuelekea shuleni. Baada ya tukio hilo, hofu na huzuni vilitanda kwa familia, ndugu na wakazi wa eneo hilo, wakiamini huenda binti huyo alikuwa amepoteza maisha kutokana na tukio hilo la kusikitisha. Hata hivyo, katika hali iliyowashangaza wengi, mwanafunzi huyo alipatikana akiwa hai alfajiri ya Jumapili, Machi 9, 2026, majira ya saa 11 katika eneo lile lile alilodaiwa kushambuliwa. Cha kushangaza zaidi ni kwamba hakukuwa na majeraha wala michubuko yoyote mwilini mwake. Mashuhuda waliokuwepo kando kando ya ziwa Victoria walisema wavuvi waliokuwa wakifanya shughuli zao za kawaida walimuona mwanafunzi huyo akiwa amelala karibu na maji katika hali ya udhaifu mkubwa na kushindwa kuzungumza. Baada ya kuokolewa, wananchi kwa kushirikiana na jeshi la polisi walimchukua na kumpeleka katika hospitali ya wilaya ya Ukerewe Bomani iliyopo Nansio kwa ajili ya kupatiwa matibabu na uchunguzi zaidi. Akizungumza hospitalini, baba wa mwanafunzi huyo Donatus Salvatore alisema familia ilikuwa imepoteza matumaini ya kumpata binti yao akiwa hai na hata walikuwa wameanza maandalizi ya maombolezo wakiamini amefariki dunia. Kwa upande wake, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Ukerewe, Dr. Bunya Kaila, alisema mwanafunzi huyo alifikishwa hospitalini majira ya saa 1 asubuhi akiwa dhaifu, lakini uchunguzi wa awali haukuonyesha uwepo wa majeraha yoyote yanayoweza kuashiria kushambuliwa na mnyama. Naye kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe, Goodluck Mtigandi, alisema uchunguzi wa awali haujabaini dalili za uwepo wa mnyama hatarishi katika eneo hilo, huku mamlaka zikisubiri mwanafunzi huyo apate nafuu ili kutoa maelezo yatakayosaidia kufahamu kilichotokea. Tukio hilo limeacha maswali mengi kwa wakazi wa Ukerewe na kuibua mjadala mkubwa kuhusu kilichoweza kumtokea mwanafunzi huyo katika kipindi cha siku 7 kabla ya kupatikana tena akiwa hai. Spruce Online TV itaendelea kufuatilia kwa karibu tukio hili na kuwaletea wasomaji taarifa zaidi kadri uchunguzi unavyoendelea. Ulikuwa nami Ajmina Ibrahim, usiache kufuatilia Spruce Online TV.